Ikinge nyumba yako dhidi ya majanga mbalimbali kama vile moto, mafuriko au hata kimbunga kwa gharama nafuu kupitia bima ya Linda Mjengo kutoka NIC Insurance. Pakua app ya NIC Kiganjani kutoka Play Store ama App Store au tembelea tovuti ya www.nicinsurance.co.tz. NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Chuo cha Serikali za Mitaa Hombolo kimefanya Kongamano la 16 la Mkutano Mkuu wa mwaka wenye maudhui ya kupitishwa kwa nishati safi kwa maendeleo ya ndani, lengo ikiwa kuunga mkono jitihada za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dkt. Samia Suluhu Hassan za kuhamasisha matumizi ya nishati safi ya kupikia. Akizungumza na waandishi wa habari, Naibu Mkuu wa Chuo Taaluma, Tafiti na Ushauri, Professa Magreth Bushesha amesema ni wajibu wao kupambana na madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia ya nchi, hivyo wamelipa kipaumbele jambo hilo kwa kulileta mbele ya wanazuoni.
Sasa mwaka huu tumekuja na mada hiyo ya nishati safi. Moja ni kwa sababu sisi kama chuo cha elimu ya juu tuna wajibu mkubwa sana katika hii kupambana na mabadiliko ya tabia nchi, madhara yanayotokana na mabadiliko ya tabia nchi. Tuna jukumu hilo kubwa. Lakini pili, Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuwa amelipa jambo hili kipaumbele sana. Nadhani wote mnafahamu kwamba yeye dira yake inatutaka Watanzania tuachane na matumizi ya nishati ambayo inasababisha uchafuzi wa mazingira kwa kuzalisha hii hewa chafu. Sasa sisi tukasema hapana, tunapaswa kulipa kipaumbele jambo hili, tulilete sasa kwa wanazuoni wajadili, wachakate, waelimishane, ili baada ya hapa tuweze kuona sisi kama chuo na alumni wetu ama wasomi waliotoka kwenye chuo hiki wanawezaje kuchangia katika kuwafanya wananchi watumie nishati safi. Kwa hiyo hasa ni lengo ni hilo.
Nae Mkuza Mitala Mwandamizi Taasisi ya Elimu Tanzania Dkt. Kenneth Nzowa amesema wanazidi kutoa elimu kwa watu mbalimbali kuhusu suala la nishati safi kwani imani yao elimu itakapowafikia watakuwa na uwezo wa kuchagua matumizi ya nishati safi katika kuokoa mazingira na afya.
Jua hivi sasa hata rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa akisisitiza suala hili la nishati safi, hasa akizingatia majiko safi ya kupikia nyumbani. Kwa hiyo kwa mada hiyo na sisi tumekuwa tukiendelea kuiongelea sehemu mbalimbali, na mojawapo ilikuwa ni hapa ambayo imechukua kama ndio mada kubwa ya convocation hii ambayo tumeiongelea kuhusu nishati safi. Kwa hiyo tunazidi kutoa elimu kwa watu mbalimbali kuhusu nishati safi, na moja yao ni wanafunzi mahali popote. Tunatoa elimu pia kwa walimu na kila mtu, na tunaamini kwamba kwa kufanya hivyo mtu atakapopata elimu atakuwa na uwezo sasa wa kuamua kuchagua atumie nishati safi kwa ajili ya kuokoa mazingira, kwa ajili ya kuokoa afya yake, kwa ajili ya kuwa na nishati ya uhakika, vile vile atumie kwa ajili ya maendeleo yake binafsi.
Kongamano hilo liliambatana na ugawaji vyeti kwa wanafunzi bora walioonesha jitihada katika mwaka wa masomo yao. Nao baadhi ya wanafunzi walikuwa na haya yakusema.
Mafanikio au siri ya mafanikio ya tuzo hii ni kutokana na kujituma, kusikiliza walimu darasani wanasema nini, wanaelekeza nini, pia uwezo binafsi alionijalia Mwenyezi Mungu. Nashukuru sana, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa kunijalia uwezo na upeo wa kuweza kufikiria na namna gani naweza nikajibu mtihani kama jinsi nilivyoulizwa. Muhimu ni wao kutokata tamaa, kwani hizi tuzo hailengi mtu fulani, ni jitihada za mwanafunzi binafsi na kujituma kwake kinamweza kumfanya aweze kupata tuzo hii niliweza kupata mimi leo hii.
Kuhusiana na hii tuzo, namshukuru Mwenyezi Mungu kwanza kwa sababu kazi ya kusoma sio kazi rahisi. Unajituma kila itwapo leo, lakini tunaamini kwenye masuala ya nini ya kumwamini Mungu, ni kumtanguliza Mungu. Pia mimi kupata hii tuzo hii najisikia furaha sana.
Pia nashukuru chuo changu kwa sababu ni watu ambao wanatufundisha, ni watu ambao wanatuandaa baadaye kuja kuwa watumishi wa baadaye, na ambapo nimepata tuzo ya kuwa mwanafunzi bora kwa ngazi ya NTA level 7 ya Human Resource Management. Asili ni kusoma, kusoma na kumwamini Mungu. Yaani unasoma na unamtanguliza Mungu, kila kitu kinawezekana.
Mimi ni Lulu Mkinga, Washindi Media.